Hongera ni vile ambavyo ulihusika kwenye msiba wa kijana wetu mwenzetu Macheda.
Ah, okay.
Watu wanasema nikifika kwako kidogo nikupe hongera.
Sawa.
Lakini mbali na hongera, nini ambacho tu kinazungumza kwenye moyo wako mpaka kufanya vile?
Asante sana. Yeah.
In reality hakuwa mdogo wako, lakini alikuwa rafiki yako.
Macheda mpaka sasa hivi bado niko very surprised na Macheda. Macheda ametusurprise sana. Na kwa nini nimekuwa surprised na kuumia? Macheda amekuwa ni mtoto, yani naumia moyo, na hiki kitu naomba nikiseme kwa watu wote. Jamani, kama una mahusiano na mtu yoyote, ya kirafiki, ya undugu, ya nini, mtu akija kukuongelesha jambo, take time ongea naye. Mimi nimemuignore Macheda sana kwenye kuniongelesha kwenye mambo hayo ya kwake ya mahusiano, dada huyu mwanamke ananifanyia hivi, mimi namuignore. Macheda bana, wewe umelewa, mbona ukilewa ndio unanitafuta, something like that. Kwa hiyo ni vitu vinaniumiza in inner heart kwamba maybe ninge take time ya kukaa na Macheda tukaongea, mimi ningemtoa Macheda huko na inawezekana Macheda asingefika kufanya alichokifanya. Kwa hiyo ndugu zangu ni waombe, wapendwa ni waombe, mimi ni rafiki yako, ni ndugu yako, nikija kukuongelesha jambo langu lolote, labda nina changamoto yoyote, nisikilize, angalia namna gani tunaweza tukazungumza na ukanisaidia.
Nisikilize.
Msiignore, msiskip message zetu, msiskip simu zetu, msiskip simu ya mtu yote, maana Macheda amekuwa akinipigia hata saa 7 usiku, anataka nitoke nije niwakute labda wanagombana na mimi na mwambia Macheda kwenda kuna maulevi yako. Kumbe tungezungumza na Macheda, hata siku Macheda anaondoka ndo anaenda, tunapata taarifa amefariki, tulionana na kaa nataka niongelee kama Macheda, no bana, mimi nataka niwe nyumbani, ilikuwa kwenye mida ya saa 5 usiku.
Choka.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu ilinipelekea nikaumia, nikawa very surprised na nikawa nimejitoa. By the way, mimi najitoa kwenye mambo ya jamii ya watu wengi, sio kwa Macheda tu.
Ila hii nimeona
Yeah, hii ya Macheda mliona effort kubwa eh.
na watu walikupongeza wengi sana.
Asante sana, nashukuru sana.
So Macheda alikuwa ni mtu aina gani kwako?
Macheda jamani ni kijana, alikuwa kijana mstaarabu. I say basi sijui mambo yanavyokuwa na Mungu anahukumu vipi, lakini kama kuna namna Mungu anaweza akasamee, amsamee Macheda, ikimpendeza tukutane naye katika ufalme wa mbinguni.
Kuna watu wanatamani kufahamu, japo ambao kwenye group wameshapata update. Watu wanatamani kuulizia yule mtoto Macheda, mlifanikiwa kumpata?
Ah, okay, hatukufanikiwa kwa sababu zile namba nimekuja kupata namba zile tena mwishoni, tayari tumeshafanya maamuzi ya kutuma ile pesa kwa wazazi. Kwa hiyo pesa ambayo ndio ilikuwepo ili tumtafute mtoto tumpate, ilibidi iende kwa wazazi ili wazazi wa Macheda wachukue jukumu la kumtafuta yule mtoto, maana ni mjukuu wao, ili in case wakimpata wao ndo wataishi na yule mtoto. Kama waliweza kumlea Macheda, hawawezi kushindwa kumlea mjukuu wao. Kwa hiyo hatujafanikiwa. Namba ambazo tulitumiwa na watu ambao walitusaidia kupata namba ambazo zimesajiliwa kwa NIDA ambao alisajili ile namba aliyoacha Macheda, zile namba hazipatikani pia, ziko tatu, unaweza ukaziona hapa nilitumiwa, lakini cha ajabu nazo hazipatikani, lakini ndizo sijui, lakini ndizo namba ambazo unaona hizi hapa, unaona huyu mtu ananitumia, namwambia ndugu yangu, si hata unijuze soe tuko hivi, akanitumia namba ni hizo, asante ubarikiwe, hizi tatu akanionyesha zote, moja inaishia 88, 99, nyingine 30, ambazo namba ile ambayo Macheda alituandikia, NIDA iliyosajili ile namba ndio imesajili hizi pia.
Au zilifutiwa usajili kwenye kitambulisho? Yeah. Hizo hapo tatu. Moja inaishia moja inaishia 8, moja 99, moja 30. Kwa hiyo mpaka sasa hivi matunda
Yeah. Hatujapata matunda.
hajapatikana mtoto yote hata mmoja, hata binti yote kusema kwamba na mtoto Macheda, hayupo hata mmoja.
Hajapatikana hata mtu yote amejitokeza kusema yes. Yeah, hakuna kwa kweli, sijajua, lakini
Na kipindi ukiwa naye hakuwahi kuambia kwamba bado na mtoto sehemu fulani.
marafiki zake wamewahi kusema kwamba amewahi kuambia marafiki zake wale wa karibu, kina mheshimiwa mwenyekiti wa vijana, kina Philemon, wanadai aliwahi kuambia katika matani kina Emiri. Sasa hila hawaambii location, hani hakuwa anafunguka wazi ya yes.
Na sasa hivi najua unawasiliana baba yake na mama.
Na mama yake yes sana.
Neno lao wanaokuambia ni lipi? Najua wanatarime watu wa kanda ziwa hawajalipata. Mimi kuna sauti nilisikia baba yake ilinitouch. Na by the way pia nilisema kama kuna kitu ambacho nilikifanya kwa Macheda kibaya, Mungu anisamehe.
Yeah. Yeah.
Una lipi la kuambia kutoka kwenye kauli ya mama yake? Nilisikia mimi by the way. Sikutaka hata kuipeleka viral, lakini baba yake ni nini ambacho unacho cha kusema?
Sasa zile ni kauli zilitolewa na wazazi na mpaka wazazi wame no, naomba nisinukuu kwa ajili ya usalama pia, maana wazazi wameongea kitu kikubwa sana kile, na kwenye grupu watu waliona na walisikia.
Zinukuu, yaani usiongeze chochote. Okay.
Kama kweli kuna mtu alifanya hicho ambacho wazazi walikisema, kwa kweli Mwenyezi Mungu amsamee bure na atubu dhambi zake kama kweli, yeah, maana Anayejua ukweli mpaka sasa ila ni Mungu na Macheda peke yake.
Kama ni kweli. Kwenye kile
Lakini wazazi mpaka walifika kusema vile, wenyewe wanaweza kuwa wanajua vitu. Sasa sitaki kuingia deep kwa kauli za wazazi. Yes.
Lakini pale nafikiri jeshi la polisi lilikuja kuchukua mwili siku ile.
Yes. Ndio.
Baada ya hapo walikutoa na nini taarifa yote?
Hawakutoa taarifa, maana postmortem nadhani haikufanywa. Yeah, yes, haikufanywa postmortem.
Sawa, labda la mwisho kuweka clear sasa, kwa sababu ameshapita na ameshaondoka, na una neno kama unajua wewe, kuna watu wengi wanakufuatilia, wanaamini sana kitu ambacho unakisema, wanatamani hata wakae na unajua kuna watu sasa hivi wanatamani wakae na MC Regina wanashindwa, lakini wanatamani neno lako moja kutoka na situation iliyotokea Macheda, uambie, yani hilo neno liishi hata kama upo au hautakuwepo.
Ndio. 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 Ndio, yes. No, yani narudia maneno yale yale kwamba tusimuignore mtu. Yani kwenye maisha tunayoyaishi usimdharau mtu yoyote wala usimuignore mtu yoyote. Akija kwako anataka umsaidie jambo lolote, hebu weka time yako, mpe time yako, ongea naye, msikilize, uweze kujua anapitia changamoto gani. Dunia tulionayo sasa imejawa na mambo mengi sana, ina changamoto nyingi sana, na shetani yuko kazini sana. Shetani amejikita kwenye ndoa, shetani amejikita kwenye familia, shetani amejikita kwenye mahusiano hata ya kirafiki. Kwa hiyo niombe watu wote jamani, tubebeane tu mizigo, tubebeane tu mizigo, madhaifu yetu. Sisi wote ni wa Mungu na hii dunia sio mali yetu, tunapita. Tunapita jamani, tunapita. Yaani leo unaniona niko hapa naongea, kesho sipo, alafu kuna namna wewe umeweka chuki juu yangu. Hujui inawezekana hicho ndio kitu kitakufanya wewe uende kupata hukumu, kwa nini ulikuwa unanichukia, alafu hauna hata sababu ya msingi. Kwa hiyo tupendane tu jamani, yaani mimi ninachowaomba watu wote, tupendaneni sana, tupendane.
Lakini Regina, hili swali kama itakuwa sawa utalijibu, kama itakuwa sawa utalijibu.
Ndio.
Kwa kile ambacho
Interview ndefu.
jamaa kilichompata, mlijaribu kuzungumza pia na another side ambayo ilituhumiwa kwamba ndio kisababishi. Wewe ni mtoto wa kike, je, mlipata muda wa kuzungumza na mwenzie na kuweka clear? Maana watu wengi mpaka sasa hivi hawajui. Maana yenyewe
Hapo ninachoweza kuongea King Dave, mimi naweza nikaamka nikaandika sasa hivi kwamba nataka niweke clear kwamba mimi nimejiua ni kwa sababu ya King Davi.
sasa tuweke clear. Yes.
Ni maamuzi nimeamua tu kumweka King Davi, lakini kilichonipelekea kujiua sio King Davi. Sio, umenielewa? Ni ile roho ya umauti iliyokuwa imenikamata mimi. Tungeizungumzia hiyo roho ya umauti iliyokuwa imemvaa Macheda, sio yule mtu ambaye Macheda amemwandika. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo yule dada amejikuta tu amewekwa hapo katikati, lakini ukweli ni kwamba hana hatia yote. Kwanza tayari yeye na Macheda walikuwa mahusiano hayapo, yalikuwa yamesha break up muda mrefu, ila tu Macheda ndo bado alikuwa na nini, ana true love kwa yule dada. Yule dada amesha move on, ana maisha yake, ana mtu wake, anaendelea. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tukisema tumzungumzie mtu ambaye tu amewekwa katikati kwa ajili ya hicho kitu, ni kama tunamkosea pia huyo dada.
Hilo ndio neno kubwa kabisa.
Yes.
Bana, mimi nikushukuru.
Yeah.
Sasa kuna watu hawana namba zako, kama utahitaji za kazi sasa wakupigie, lakini pia sasa Instagram na sehemu zingine.
Ndio. Okay. Ndio. Yes.
Lakini pia mimi natamani sana mwisho wa interview yangu, kama kuna kitu sijakuuliza unaweza ukakizungumza, ukisema mwenyewe, kwa sababu alibana interview, ni bora interview zitoke part 1, 3, 2, lakini watu wapate kile wanachokipenda.
Ndio. Nikiseme mwenyewe. Okay. Ah, no, hii ya kwetu imekuwa ndefu sana. Okay.
Sisi ndio tulivyo Tarime TV.
Asante sana. Tarime TV kwanza hongereni sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Mnafanya kazi nzuri sana. Mimi nawashukuru. Sina maneno mengi ya kusema wala sina kitu ambacho labda hujanihoji. Umegusa karibia engo zote, umegusa familia, umegusa mahusiano, umegusa biashara, umegusa vitu vingi sana. Ambacho mimi nitasema tu mawasiliano yangu ya simu ni 07 53 66 17 98.
7 5 3 6 6 1 7 9.
Lakini unanipata kwenye mitandao ya kijamii, TikTok ni MC Regina Mbushi, Instagram MC_Regina_Mbushi, Facebook ni Regina Julius Mbushi. Lakini namba niliyosema hapo ndio namba unaweza kutumia kunipigia, lakini pia ukanipata WhatsApp kwa ajili ya makubaliano ya kazi na kupiga hata story. Tunapiga story mbili tatu, tunabadilishana mawazo, tunapeana idea nyingi nyingi hivyo, ili tunaweza kuangalia namna gani tunasonga mbele.
Na tunaenda vijijini na mikoani na nje ya nchi.
Mimi naenda kokote. Azi ulisikia mwanzo wa interview nilisema nimewahi enda Lindi, nimewahi enda Sengerema, nimewahi enda Kenya, nimewahi fanya kazi Dar es Salaam, Mwanza sana, Bariadi sana, Sengerema.
Hata Kenya pia umeenda, machimbo yote.
Yes, kwa hiyo Nyamongo, kwa hiyo nafanya kazi naendeka popote. Yes, ndo kazi yangu. Kwa hiyo karibuni sana.
Sawa. By the way, kazi ya MC Regina ni nzuri sana. Ndio maana sisi tumefika tumezungumza nao. Tarime TV itakukutanisha na watu ambao wanatamani Kukutana nao na kusikia chochote kile. Huo ndio utaratibu wetu ambao tumeamua. So dondosha komenti yako, interview inayokuja tumfikie nani?
Naomba nimalizie.
Ila leo tulikuwa na best MC, ninazungumzia kanda ya Ziwa, Best female MC kanda ya Ziwa, MC Regina.
Best female MC. Female MC.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Ninavyomalizia jamani, nawakaribisha. Kuna rafiki yangu amefungua kiwanja kikali sana, karibuni kwa ajili ya futari, lakini pia vinywaji, chakula na sio kingine ni Taste of Tarime. Kama unaenda Milani, kabla hujafika Milani, hapo kulia kwako ukiwa unatokea huku Jembe na Nyundo, unakuwa umefika kiwanja hicho. Ukiwa unatokea kule Zaka, ni mkono wako wa kushoto. Kiwanja ni kizuri kabisa, utulivu wa kutosha. Pale utamkuta mkurugenzi mwenyewe ambaye ni Vivika, lakini pia utakuta marafiki zangu kibao wako pale, Mary Charles ndugu yangu, watu kibao, watu wangu wa hisani.
Amenyooka.
Mkurugenzi amenyooka, ana mbambamba. Karibuni sana.
Niwaambie, kiwanja kiko mkabala tu na Milan.
Na Milan, yes.
Ile njia kupanda ndio imewatenganisha Milan na Taste Food.
Yes.
Na tunapomaanisha Taste Food, fika pale wako na chakula kitamu Lakini pia huduma yako iwe huduma yao iko sana.
Tamu sana, yeah. Ni nzuri, Yeah.
Na watu wao pia wasafi, wamezingatia chakula kisafi.
Wasisahau dagaa, tunauza bei nzuri sana.
Oda Na hata dagaa zinazopatikana pale na hizi zinatoka.
Bei nzuri jamani, karibuni.
Kwa hiyo karibu sana Taste Food. Regina amekuwa ambassador wa kwanza. Kwa hiyo mimi nitakuwa ambassador
wa pili, yes. Karibu sana.
Nitawapeleka pale Taste Food.
Tarime inaitwa Tarime, Taste of Tarime.
Kiwanja kilipo. Taste of Tarime.
Ni Taste of Tarime. Yani njoo ule ladha ya Tarime, hamna taste nyingine tofauti na pale.
Hamna taste nyingine. Na hivi sasa hivi tulipofunga hapa ni
Watu wote tunawakaribisha, Waislamu karibuni mfuturu, Wakristo karibuni pale Taste of Tarime, the best place to be.
Baba hiyo imenyooka.
Karibuni sana.
Asante, tukutane Tarime.
Mwah, chwa.